Mwanamke. Hivi unatafuta nini mimi wewe? Eh? Mimi utakuja kunipa kesi ujue wewe. Haya unafanya nini asubuhi na Jose?
Mbona sijafanya chochote?
Hivi ni wangapi nakwambia sitaki mazoea na watu wa humu ndani? Eh?
Salum mume wangu. Kwa mimi nimefanya baya gani?
Mzani mimi sijawaona eh?
Wazushi nyingi.
Wallah shemeji yangu. Shem. Hivi unajua una kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini nashangaa unakificha ficha tu, kwa nini?
Shemeji bwana. Wana vipaji wapo huko, wanaimba na kupata pesa. Mimi najiimbia tu.
Sema hivyo shemeji, muziki sasa hivi umekuwa biashara. Unaweza pia nawe ukaimba ukapata pesa.
Huenda sikio lako lijasikia vizuri. Mimi sio huyo unayemfikiria.
Shemeji bwana. Fuata ushauri wangu, utakuja kunishukuru baadaye.
Haya shemeji.
Ah, shemeji yangu, baadaye.
Ole mapapani.
Wewe Jose sema na watu eh?
Piga. Vipi?
Sio wewe unaimba kwa mtandao Jose? Eh? Sio wewe? Bwana wako eh?
Ah, Salum. Ni maneno gani hayo ambayo unayaongea? Mimi mwenyewe nilikuwa najiimbia tu. Ina maana mwanaume wote mimi nitakayekuwa naongea naye ni mume wangu.
Nyamaza. Huwezi kuongea pindi mwanaume anapokuwa anaongea. Tena nimeanza na mpumbavu mwenzio huko. Nilikuwa bado wewe. Na hapo nimekupa robo dozi. Dozi kamili nitakupa nikirudi. Tena ngoja nirudi sasa.
Mama Chiku. Mama Chiku.
Abe.
Hebu leta chupa moja kwanza hapa.
Nakuja bosi wangu. Ah, Salumu huyo. Ah, unaona umeoka mapema. Katika viwanja vyako. Mambo yetu haya hapa. Kwanza fungua nauli yangu mapema, maana wewe uchelewe kuniacha. Toa nauli hiyo bwana, unachukua pesa nyingi. Ah, ndo mambo.
Pesa yako yapo. Na hiyo chenji yangu hiyo wewe baki nayo. Hiyo kama akiba yangu mimi hapa ya kesho. Sasa ule wako nije hapa kesho unaambia sijaacha chenji. Pata chimbri hapa bila jembe.
Kwa pesa gani kudhulumu wewe? Hmm? Kwanza mtu mwenyewe unakunywa pombe kwa fujo. Hivi nikuulize, umekula?
Hebu achana mimi bwana, chukua time huko. Ha? Hata kufuatilia maisha ya watu kwa Mungu. Hem, tembea basi. Tembea basi.
Mkaa wenyewe chenga chenga.
We mama, hebu acha dharau. Wewe. Kwanza mchenga na kwenye mkaa. Mchenga enda kwenye ubwabwa huko. Ndio unapata chenga. Mkaa usione hivyo. Unaweza ukaivisha nyama. Nyama ngamia. Kidogo tu inaivisha. Haya.
Ha, we kaka.
Shika chenji yako. Chenji yako hii.
Au ndo mkaa, hela yote iliyokupa.
Ani mbona umenipunja?
Eh?
Mbona umenipunja hivi?
Yaani mkaa buku anataka kujaza ndoo. Ni binadamu nyewe Waswahili. Lalamika, shika. Nimekuongeza.
Labda nitakuja tena.
Mkaa umepanda, mkaa hali sasa hivi. Vibali kila siku kwa wanaosimamisha. Nenda shamba na yeye kule uone utamu wake. Kakate na yeye uone kama.
Bora hata nimekuona.
Kwema.
Kwema. Shem, unajua jana umenisababishia majanga makubwa kwa mume wangu.
Kwanza pole kwa hilo shemeji yangu. Jana ulivyoondoka tu pale, mume alinivamia na kunipiga sana. Kwa ajili ya kuepusha shari, nikaona bora nikimbie. Shemu, mume yuko sawa kweli?
Hata mimi namshangaa. Alinipiga bila kosa. Ona alivyoniumiza. Shem, naomba tuache mazoea mimi na wewe, yasije kutokea makubwa zaidi ya haya.
Sawa Shemu, haina shida kwa hilo. Kwa ajili ya kulinda ndoa yako. Ni heri iwe hivyo. Shemu, chukua hatua. Ukiona unyanyasaji unazidi zidi yako. Sawa, baadaye.
Salumu. Salumu. Vipi mwamba? Sikusomi au tungi la jana nini mshikaji wangu? Maana nawe uko kama komba mshikaji wangu.
Hamna kitu jomba. Kila siku mimi nakwambia mimi ni Concord wa pombe. Nina miaka kibao mimi nakunywa. Kwa mimi pombe haiwezi kunisumbua. Ila kuna jambo tu kidogo linanifikirisha.
Au ushapata demo mpya nini? Na ushamuonga eh? Anakudai maana nakujua vizuri. Huko lazima ukope pombe au mwanamke ila sio kula. Kwa nini hujionea huruma wewe? Eh? Hivi utaacha lini tabia hiyo?
Nitaacha pale baragumu